Kumbuka tu simulizi yetu nzuri kabisa Mama Yangu Ndondocha imetungwa na mtunzi Lenga Chapati na kusimuliwa kwako Mr. Simulizi Uncle Sami. Mawasiliano zaidi tumia namba ya 06 27 40 50 02. Basi mkasa huu mzuri ambao tunaendelea nao unaweza kupata pia YouTube kwa jina la Mr. Simulizi na simulizi nyingine nyingi nzuri. Ingia YouTube, andika Mr. Simulizi utaweza kutupata. Sasa tuendelee. Nilipotoka chumbani nilikutana na shangazi yangu, akaweza kuniuliza,
Hivi Samsoni, mbona sikuelewi? Tangia mama yako amefariki umekuwa mshenzi mshenzi. Hivi kwa nini utulii wewe?
Aliongea huku shangazi akiwa amenikazia macho. Nilimkazia macho na wala sikumjibu chochote. Nilianza kuondoka kwa shangazi yangu akinihusisha na imani za kishirikina.
Yaani wewe sio binadamu hata kidogo. Yaani mama yako amefariki lakini umeshindwa hata kutoa machozi hata ya kinafiki tu. Ka pu, mchawi mkubwa wewe. Inawezekana umefuga na majini humu ndani.
Hayo ni maneno aliyokuwa akiniambia shangazi. Nilitoka hadi nje ya nyumba. Naweza nikasema nilikuwa mtu mkimya sana. Baada ya msiba wa mama kuisha, niliendelea na maisha yangu huku mapenzi yakiniandama kutokana na kusumbuliwa na mabinti wengi waliotaka kuolewa na mimi, ingawaje hawakujua siri ya mafanikio yangu. Siku moja nikiwa nimetulia eneo moja ya starehe, alikuja mrembo mmoja kukaa karibu yangu na kuanza kunitazama usoni. Ingawaje mimi nilikuwa nikiwaza kuhusu 40 ifike ndipo nimweke mama yangu dukani kwangu kama ndondocha. Nilikaa huku nikiwa na mawazo ya hapa na pale, ndipo mwanamke yule alikuwa akinywa soda alianza kunisemesha. Hello kaka, mambo? Niliinua kichwa na kumtazama yule mrembo aliyekuwa ni mzuri kwa kila kitu. Ah, poa dada, niambie. Sina usemi, naona una mawazo sana. Ah, hapana dada, sina mawazo, nipo kawaida tu, niko okay. Okay, sawa, tunaweza kufahamiana kwa majina labda. Ya, mimi naitwa Samsoni, ni mfanya biashara tu hapa mjini. Mwenzangu unaitwa nani? Nilimuuliza huku nikimtazama usoni. Ah, mimi naitwa Monica, unaweza ukaniita Moni. Mimi sio mfanyabiashara, ila ni mjasiriamali. Oh, vizuri sana. Karibu sana kwangu. Nitakaribia, aliongea mwanamke yule huku akichezesha midomo yake. Alitoa pochi yake na kuanza kupekua vitu. Samahani sana Samsoni, kama hutojali. Hii ndio namba yangu ya simu. Naomba tuwe tunawasiliana, lakini nina swali nilikuwa nataka nikuulize. Ya, uliza tu. Vipi, una mke? Nilicheka kidogo huku nikiachia tabasamu kidogo. Hapana, sijaoa jamani. Ulivyokuwa mzuri hivyo unakosaje kuwa na mke? Ah, unajua najipanga kwanza, si unajua tena. Kiukweli sikuwahi kukutana na mwanamke mzuri kiasi kile. Asante dada yangu kwa kunisifia. Asante dada yangu kwa kunisifia. Utanitafuta wakati wako, huenda tukawa marafiki wazuri dada Monica. Hata mimi nimefurahi sana kukufahamu. Si tutakutana lini? Aliendelea kunitandika maswali huku nikibaki kummezea mate moyoni mwangu. Usijali Monica, tutakutana tu na nitakupeleka hotelini kwangu. Oh, wow. Kumbe una hoteli kubwa? Ya, na hoteli kubwa hapa mjini. Nitakuja nionje chakula chako. Asante sana. Karibu dada Monica. Ya, siku ikifika nitakwambia tukutane hapa hapa, nitakuchukua na kukupeleka. Lakini pia na kampuni ya mabasi ya, na maduka ya 10 ya spea za magari na pikipiki. Lakini pia mimi ni mmiliki wa magodani ya mchele. Oh jamani, kaka Samson, nitahitaji unipe siri ya mafanikio yako, maana umeendelea sana, kwa sababu kumiliki kampuni ya mabasi si kitu cha mchezo. Hapana, ni kawaida tu.
Niliongea huku nikifungua begi langu, nikatoa kitita cha milioni 10 nikampa. Shika pesa hii, itakusaidia katika biashara zako. Ha, hapana Samsoni, pesa nyingi sana hizi. Usiogope mrembo, hizi ni kama zawadi. Niliongea huku nikiondoka. Nilitaka nimuoe yule mwanamke angalau nipate mtoto atailisi mali zangu. Niliwasha gari yangu na safari kuelekea hotelini kwangu ilianza. Kwa maana sikutembea tangia nilipopata taarifa ya msiba wa mama, ambaye kwa sasa nasubiri siku 40 ziishe nimweke Ndondocha dukani kwangu. Nitembea na baada ya masaa kadhaa nikawa nimefika hotelini. Kiukweli nilishangaa sana kuona wateja wakiwa wamejaa sana, wakila na kunywa supu ya binadamu bila wao kujua. Nilishuka kwenye gari yangu na moja kwa moja nilienda kwa wahudumu ambao ni majini kutoka kuzimu waliokuwa wakihudumia binadamu na kuwalisha nyama za binadamu. Hakika nilikuwa muumini mkubwa wa dini ya Freemason. Habari zenu jamani?
Oh, salama. Ah, salama Kabosi Samsoni. Tulikumisi sana. Vipi, mmeshazika msukule wetu?
Ya, tumeshazika. Vipi hapa?
Ah, Kabosi. Ah, hapa tunaendelea kuwalisha hawa viumbe nyama za walimwengu wenzao. Oh, lakini Kabosi samani. Pia pesa zako za mauzo hizi hapa, milioni 200 Kabosi. Ni mauzo ya wiki moja na nusu, lakini Kabosi kamboga kalikuwa kameisha, kwa hiyo inabidi tufanye maarifa.
Ya, sawa basi, inabidi nitoe kafara kwenye basi langu moja ili tufanye mboga. Mimi nawachia nyinyi. Mimi najiandaa kwa ajili ya kikao kuzimu.
Sawa Kabosi Samsoni.
Walinijibu huku na mimi nilichukua pesa za mauzo. Hakika nilitembelea kila kona ya biashara zangu kwenye maduka yote 10 na kwenye mabasi. Usiku wa saa 2 jioni nilirudi nyumbani na kukuta dada Eliza akila chakula. Karibu kaka Samsoni. Ah, asante dada. Unakula ndo uoge kwanza, unaoga kwanza ndo ule. Ah, ngoja kwanza nipumzike maana da nimechoka sana dadangu. Lakini mdogo wangu Samsoni, haya maisha unayaonaje? Umeanza sasa dada. Sio nimeanza, kwani kukuuliza nimefanya kosa? Maisha gani hayo unayoyazungumzia wewe? Yaani mdogo wangu wewe ni mshirikina kabisa. Kataa kubali, ni mshirikina. Ah, hapana dadangu. Kwani kuna kitu gani hasa wewe ambacho umekiona na kinakuthibitisha kwamba mimi ni mshirikina? Kaka, mimi na wewe tumeishi muda mrefu sana. Kuna viashiria na viona ikiwemo vyumba karibia vitatu umevifunga makufuli. Kwa nini? Kwa hiyo umevifunga Samsoni? Na mi kila siku usiku nasikia sauti za maajabu ajabu humo ndani. Alipoongea hivyo dada Eliza, nilishusha pumzi huku mapigo ya moyo yakienda mbio. Unajua dada, hizo ni fikra zako tu potofu. Mi sinayo mambo. Ya, mi sinayo mambo sister. Kweli dada, mi sinayo mambo. Samsoni, apia jina la Mungu, apia kama sio mshirikina, apia jina la Mungu. Kakaangu, apia jina la Mungu kama sio mshirikina. Hapo kidogo nikapigwa na bumbuazi. Nikiwa nafikia ghafla simu yangu ikaita. Nilitoa, nilipoitazama niliona namba ngeni. Akili yangu iliwaza huenda akawa labda Monica, mrembo niliyekutana naye katika kutembea tembea kwangu. Nilipokea. Alo. Mara sauti ya kike ikasikika kwenye masikio yangu. Alo kaka Samsoni, unaongea na Monica. Oh, wow, Monica huyo. Mambo? Vipi hali yako? Ah, poa, hali yangu nzuri, off kwako. Ilisikia sauti ya mwanamke ikizizima masikioni mwangu. Niifanye mawasiliano na mrembo Monica pasipo jini Maimuna kujua, maana niliambiwa nikitaka kuoa ni lazima nitoe taarifa kuzimu. Hakika sistahili kusamehewa na Mungu kwa ushirikina niliokuwa nikiufanya. Kwa hiyo.